Tutasoma andiko la kwanza kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 na wa 20.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
20.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Sasa tusome 19 tena.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana asifiwe. So hii scripture au verse hii inatuambia nini? Tumepewa nini? Tumepewa nini? Tumepewa nini? Ambayo amri ni nini? Weka habari njema maybe.
Nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowadhuru.
Bwana asifiwe. Tumepewa nini? Aya, tuweke NIV au ESV, NIV au ESV, any of those. Aha, soma. Soma, anasema.
I have given you authority.
Aha. Aha. Bwana asifiwe. So tumepewa nini? Juu au dhidi ya nguvu ya nani? Ya adui. Na Jumapili ya leo ni ya nini? Tuko pamoja mpaka hapo. So kuna mambo mawili lazima tuyatofautishe. Jambo la kwanza ni mamlaka, na jambo la pili ni nini? Nguvu. When we talk of mamlaka, we talk of authority. Tunapoongelea nguvu, we talk of power. Bwana asifiwe. Najua kuna ufafanuzi na tafsiri za kila aina, dunamis nini, I know. Lakini sio kusudi la leo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, authority ni mamlaka. Nguvu ndio tunayoita power, ambayo nguvu tumeisha define, si ndio? Unaweza ukawa na mamlaka na usiwe na matokeo. Yaani unaweza ukawa na mamlaka na usiwe na nguvu. You can have authority but you lack power. Sasa tunaposema mamlaka nini? Sasa nilikuwa nasikia mwingine anasema mamlaka ni uwezo wa juu zaidi ya nguvu. Eh? Ni nafasi, ndio? Nafasi ya nini? Eh? Tunaomba mic. Mpatie hapo, eh? Watu wawili alafu tuendelee.
Mamlaka ni nafasi ya kukuruhusu wewe kuwa na nguvu ya kuweza kufanya na kupata matokeo. Kwa hiyo mamlaka ni nafasi tu.
Mamlaka ni nafasi. Sijakusikia sentensi nyingine ulisema.
Mamlaka ni nafasi ambayo inakuruhusu kuwa na nguvu ya kuleta matokeo.
Nafasi ambayo inakuruhusu kuwa na nguvu. Ukisema nafasi, yes I agree. Lakini hicho ulichokitaja tena, hicho tu ndio kiko sawa. Lakini it's a position. To do what? For what?
Mamlaka mimi na kwa akili yangu.
Ni nafasi anayopewa mtu kwa yeye kuwa ndo final say, yani kuwa kile anachokitamka ndio kuamua nini kitokee.
Kuamua nini kitokee. Very good. Sawa. Hiyo ndio nini? Mamlaka ni nafasi anayopewa mtu kuamua nini kitokee. Aha. Ulichaguliwa, mamlaka ni nini? Simama, kama unajibu simama. When we preach, when we speak, usifikiri watu wanaelewa. People don't understand what we speak. What we are doing, hiki tunachofanya is a spiritual activity. Ni tukio la kiroho. Hatujaja hapa kupigana peana story. That's why I can say A, lakini wewe unasikia Z. Naongea na watu hapa. So don't think I'm wasting time. Ndio akasema huu ni ujumbe wa muhimu sana, everybody here lazima ausikie na aondoke nao. Go to another person. Ni wewe ndio washangaza, you see. So nimezungumza, Gasha amezungumza, lakini bado
Bado haijasikika.
ndugu yangu na katabasamu kako kazuri.
Nafasi anayopewa mtu ili kitokee.
Nini sijakusikia mwisho.
Ili kitokee.
Ili kitu kitokee. Simama vizuri. Haya, mwingine? Mmeona eh? Haya, mkae, kaeni wote. Guys, hebu iambie nafsi yako, sikia kinachosikizwa zishwa pale. Jiambie, iambie nafsi yako, whom are you telling? Jiite jina. Pay attention. Listen. Tumesema mamlaka ni nini?
Nafasi anayopewa mtu ili kuamua nini kitokee.
Ni nafasi. Ngoja kwanza, twende taratibu. Ni nini? Nafasi anayopewa mtu.
Mtu
Kwa makusudi gani?
nini kitokee.
Ili aamue kuamua nini kitokee.
Yeah.
So, nchi hii tunafanya uchaguzi kila miaka 5, si ndio? Naongea na watu sijui. Tunachagua na watu gani? Viongozi wanaoingia serikalini, si ndio? Tuko pamoja? Kwa hiyo wanachukua nafasi za mamlaka. So inategemea mtu ameingia kwenye nafasi gani. Tuko pamoja? Mwingine atakuwa councillor, wale unasema nini? Mayors au councillors nini unasema madiwani. Sawa eh? Mwingine ataingia kwenye ubunge. Mwingine mwenyekiti, mwingine urais, sawa? Let's talk of the presidency. Umechukua nafasi ya kugombea, si ndio? Umechaguliwa na wananchi. Unakuwa nani? Rais. Maana yake umepata nini? Nafasi ya urais ili ukacheke na watoto wako. To do what? Yaani wewe ndio kiongozi wa mwisho, wewe ndio final say juu ya mambo yote yahusuyo taifa la nini? La Tanzania. Manake wananchi wamekuamini wewe, wamekupa nafasi ya kuamua nini kitokee kwenye maendeleo, kwenye siasa, uchumi na kila nyanja tunayoifahamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa mamlaka nini? Ni nafasi anayopewa mtu ili kuamua. Sasa point ni nafasi gani uliopewa. Bwana asifiwe. So tumesoma ile andiko, anasema I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Maana hiyo ndio nafasi uliyopewa. Yaani wewe ni tinga tinga, tibua tibua. Sisi tunaongea na watu hapa. That's your position. Ndio maana anaposema ni baba nafasi, mamlaka ya kufanya nini? Kukanyaga. Maana yake ni kuharibu, si ndio? Nini? Kila kitu anaposema nguvu zote. Maana yake kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa adui. Hiyo ndio nafasi ambayo kila aliyemwamini Kristo amepewa. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tuko pamoja. So nafasi hii hajapewa kila mtu. Ni yule tu aliyemwamini nani?
Kristo. Mpaka hapo tuko pamoja. So kama uko mahali hapa umemwamini Kristo, hiyo ndio nafasi ulionayo. Naomba mfuate mwingine na mwingine, mpongeze, mwambie kama unaye Kristo kwenye maisha yako, basi hongera. Wangapi muamini Kristo? Kama muamini Kristo piga kelele, sema yeah. Kama unaye Kristo sema tena yeah. Naona wengine wananikodolea, hauna Kristo. Wewe Peter, hauna Kristo. Nimesema kama unaye Kristo sema yeah. Sijasema piga mluzi, sema yeah. Hallelujah. Keti. So mamlaka na nguvu ni vitu viwili tofauti. Tuko pamoja? Kwa mtu mwenye mamlaka ni mtu mwenye nafasi. Tuko pamoja? Lakini mtu mwenye nguvu not necessarily kwamba ana nafasi. Mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye ana nini? Ana uwezo wa kufanya mambo yatokee au kupata matokeo. Kwa hiyo adui hapa yuko kwenye nafasi gani au position gani? Yeye kufanya vitu vitokee. Si kama na watu hapa. Ila wewe uliyemwamini Kristo una nafasi gani? Maana yake wewe unayo mamlaka juu ya nini? Kazi zake. Maana yake wewe unayo mamlaka ya kuharibu, ya kusimamisha, ya kudivert, ya kupoteza direction kila kazi anayoifanya. Maana yake una mamlaka juu ya nini? Nguvu alizo nazo. Si tuko pamoja hapo? Ndio maana Kristo hakusema nimewapa nguvu. Kwa sababu unahitaji nafasi kwanza, ili nguvu sasa ambayo unayo iweze kuoperate. Kwa hiyo hapa adui, kwa statement ya kwa scripture hii, adui anazo nguvu lakini hana nafasi. Kwa anaweza akafanya mtu akaumwa. Si unaongea na mtu? Yeah, anaweza kufanya kazi yake ya uharibifu. Lakini ukija wewe unayo nini? Mamlaka ya kufanya nini? Ya kusimamisha au kuharibu chochote alichokifanya. Kama mpaka hapo hujaelewa, Pentium 3. Watu hawajaelewa hiyo. Pentium 3 ni kompyuta za zamani kubwa kama nani? Kama speaker, lakini na akili ndogo kama line ya simu. Tuko pamoja? Sema Pentium 3. Mpaka hapo tuko pamoja? Sema nguvu na mamlaka ni vitu viwili tofauti. Mamlaka ni nafasi, alafu nguvu mwambie ni nini? Ni uwezo wa kupata matokeo au kufanya jambo litokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Yesu kabla hajaondoka alizungumza na wanafunzi wake na mitume, akawaambia nimewapa mamlaka. Tuko pamoja? Kwa walichopewa ni nini? Nafasi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, nafasi.